Nayo serikali ya kaunti ya Kisumu imepokezwa ufadhili wa shilingi milioni 9.9 kutoka ubalozi wa Uholanzi ili kuanza mchakato wa kuboresha vijito katika kaunti hiyo. Ufadhili huo utaendesha miradi kama vile upanzi wa miti, kutoa mafunzo kwa wakazi, kuzoa majitaka pamoja na kuweka miundomsingi ya kusambaza maji safi.
Huku dunia ikikabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi, mito katika kaunti ya Kisumu haijasazwa, huku kiwango cha maji katika mto Kibos kikipungua maradufu na kuathiri wakazi zaidi ya 200,000 katika eneo bunge la Kisumu Magharibi. Serikali ya kaunti hiyo imepokea ufadhili wa shilingi milioni 9 utakaotumiwa kwa upanzi wa miti ili kurejesha hadhi ya mto Kibos na vijito vingine vya maji vilivyoathirika na ukosefu wa mvua.
And when rivers like Kibos River, Kajulu and so on dry up, you know there's something wrong somewhere. They don't dry up by themselves. They dry up because of misuse of nature by human beings. That too we must deal with so that our resource and source for water is sustainable.
This is something that not just creating awareness on the need to secure water source areas, but also giving Kenyans an opportunity to act. So KEWASCO, as you have heard, is interested in securing a key water source area, that is Nyang'ori.
Vilevile, fedha hizo zitatumika katika mchakato wa kubuni sheria za kulinda vyanzo vya maji ili kuzuia uharibifu wa mazingira.
First of all, that catchment area has to be gazetted. Yes, and gazetting it is a process that involves quite some spend of money. Part of that money is also going to be used in the sub-catchment area of Kajiado, so that it is a whole process.
Kadhalika, kaunti za Nakuru na Laikipia zitapokea shilingi milioni 13 na shilingi milioni 10 mtawalia ili kufadhili miradi ya utunzi wa vyanzo vya maji wakati huu ambapo dunia inakabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Laura Otieno, Runinga ya Citizen.